Enda huku nje. Praise the Lord. Sasa fundi alihitaji ulipwa 3000, si ndio? Fundi wawili, mmoja 1500, mwingine 1500. Kwa sababu hili kanisa kuna miti hata huko kando kando zimeoza, zinafaa zirekebishwe. So hizo miti kutoka pale ni miti kama 6. Na mti mmoja ni ngapi? Mti mmoja mzuri ni 400 ama 300? 300. 300 times 6. Piga hesabu haraka haraka. 1800. 1800 plus 3000. 4800. 4800 msumari kilo moja ni 250. Hii. Ongeza hapo. 5000. 5000. 5050. Ongeza msumari mwingine kilo moja, hizi za kawaida za kugonga hizo miti kilo moja. Kilo moja shilingi ngapi? 180 ama 200? 200. Ongeza hapo 200. 50? 5250. Sasa pesa zinahitajika ni 5250. Ndio hii nyumba irudi vizuri. Ndio nilikuwa nataka huko nyuma tukishatengeneza hizo vizuri tutapiga hizi vitu zinaitwaje? Plywood huko nyuma. Mtu akikaa huko anaweza eka mgongo kwa plywood, anasikia vizuri. Si ni kweli? Sasa hii I bought it. Sasa nataka nyinyi mnunue hizo vitu zimebaki, ili kanisa ya Mungu ikae vizuri, mvua iache kunyesha ndani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaenda kuwabariki. So naomba hii irudi tu penye imetoka. Na Bwana anaenda kutubariki. God bless you ndugu Andrew. Bebe vizuri, ni sharp. Naweza kukata. Bebe vizuri. Bwana akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ndio kitu ninaomba kutoka kwenu ili nyumba ya Mungu ikae vizuri. Kama Mungu anaweza kukuza kutoa 500, kutoa 300, kutoa 100 na useme hii inaenda kwa ajili ya kutengeneza nyumba ya Mungu, we shall appreciate God. Pastor ameanzisha, si ni kweli? Pastor ameanzisha na naamini Mungu anaenda kukubariki. Sasa ile siku utaniletea sacrifice ndio nitanunua nyama. Lakini sasa nyumba ya Mungu ikae vizuri kwanza. Haina haja ninunue nyama na nyumba ya Mungu inanyeshewa. Mungu atashangaa na wewe mchungaji, wenye wanakutolea sio wanafaa wakae mahali pazuri. Si ndio? And the Lord is going to bless you in the mighty name of Jesus. This week tunaanza kesho, tuko na revival Thursday, Friday and Saturday. Nashukuru Mungu kwa wale ambao walipata muda wa kuja kwenye kesha. Kama tunaweza endelea kuja hivyo kesha, naamini Mungu anatubariki sana. Kwa hiyo inamaanisha nitakuanga mkali ndio watu wakuje kesha. Praise the Lord. So Mungu akubariki sana kwa wale ambao walikuja kesha. May the Lord bless you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Na uendelee hivyo. Revival itakuwa saa 10 mpaka saa 1. Kuanzia Thursday, Friday, Saturday, alafu tunamaliza on Sunday kwa sababu tutakuwa na couples hapa. Praise the Lord. So I'm requesting every couple ubaki nyuma tuongee vile ambavyo tutaconduct service yetu. Maana service itaconductiwa na wanandoa. Praise the Lord. Na naamini Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So kabla sijaendelea nataka pia uniruhusu nikaribishe mchungaji pia haje atusalimu, aintroduce mke wake. Praise the Lord. Watu wengi walimuona kwa kesha, ndio maana hajasalamia, si ni kweli? Alikuwa hapa Sunday, ndio maana hajasalamia, lakini leo mke wake amekuja. Si vizuri pia yeye akuje aintroduce the wife. Amen. Kwa sababu yeye ndiye ametangulia, ama namna gani? Amen. So nataka tumpigie Pastor Muhando makofi. Wapi shangwe na vigelegele? Bado sijasikia. Wapi vigelegele? Amen, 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 amen. Karibu sana. Karibu sana. God bless you. God bless you so much. Karibu mchungaji. I introduce familia. Kila mtu.
Yesu Kristo asifiwe. I told you last in Kesha, for I told even this microphone is not by mistake. Hallelujah. Hallelujah. Kama unampenda Yesu inua mkono wako juu. Na kama unamchukia shetani inua mkono wako juu. Amen. First of all, I'm blessed to have a family ministering today in this service at this altar. Mimi sinanga mambo mengi, lakini nakuanga na neno ambalo ndio mingi. Sema amen. Yesu Kristo asifiwe. Kwa wale mlikuwa mnatazama online on Friday kesha, we were here talking. Amen, not preaching but talking. Nimekuja na family, I think wengine hawajaingia. I have my wife here, hao ndio wataongea. I have my wako pale, I have my daughter ako pale, my son sijui ako wapi.
Najua engineer ni mtu anaguzanga kila kitu kila mahali. Sema amen.
Amen.
Sijui ako wapi Junior? Amen. Si mkuje hapa hivi msalamie, mimi sitasalamia, nyinyi ndio mtasalimu.
Wapi makofi wanapokuja katika jina la Yesu Kristo? Piga makofi vizuri jamani. Amen. Amen. God bless you.
We are big family na zaidi ya yote tumeokoka, Yesu ni Bwana. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Yesu Kristo asifiwe. Ladies first. Wacha msichana asalimia kwanza.
Praise Lord. Praise Lord once more. My name is Peace Angel and I'm in grade 8, and I love God as my Lord and personal Savior. Thank you.
Oh. Amen.
She's a doctor by profession.
Wapi makofi jamani? Amen.
Kama wewe unahitaji huduma ya daktari, ngojea miezi 2 ama ni miaka 2.
Miaka kadhaa hivi kama
Yes. Utakuwa ukiingia pale Kenyatta unasikia "I want to see Dr. Incho." Utakuwa pale akikutibu.
Amen.
Faith. Amen.
Bwana Yesu asifiwe again.
Amen.
Hii ni mara ya pili kuwasalimia. Huyu ni Adi, huyu ni Ango. Na huyu ni kama sister kazi. So Bwana Yesu aishi na nyinyi milele.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Mko na furaha?
Yes.
Mko na furaha kweli? Hebu inueni mkono ndio nione mko na furaha. Hata mimi niko na furaha asubuhi ya leo. Hallelujah. Mimi nimeokoka, kwa majina naitwa Petronila ama Pastor Petronila. Hallelujah. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sio mtu wa kawaida. Hallelujah. Hata mkisikia hiyo sauti, si mnasikia ni ya mtumishi wa Mungu? Hallelujah. Inueni mkono mpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Mimi sio mgeni hapa. Nimejuana na pastor huyu mtoto akiwa na miaka 2. Hallelujah. Hapo ndipo nilijua wapakwa mafuta wa Mungu wako na baraka. Hallelujah. Na pia wamepewa vipawa tofauti tofauti. Hallelujah. Tukionana na pastor nilikuwa mtumishi wa Mungu, lakini sikuwa na uwezo wa kuponya huyu mtoto wangu. Hallelujah. Lakini wakati ule aliingia kwa nyumba yangu, nikaona kweli ni mtumishi wa Mungu ameingia. Hallelujah. Huyu mtoto alikuwa mgonjwa, alikuwa hakunywi wala hakuli kitu. Hallelujah. Lakini wakati ule mtumishi wa Mungu aliingia, nikamwambia mtumishi, mtoto wangu ni mgonjwa. Aliniambia mlete hapa. Mimi nikaleta mtoto. Akaniambia nipe uji. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu aliombea ile uji, nikapea mtoto na akapokea uponyaji.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapo ndipo nilijuana na mtumishi wa Mungu hata before kama hajaoa. Hallelujah. Nyakati hiyo alikuwa anajiprepare kwenda Tanzania. Hallelujah. Kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo mimi sio mgeni hapa, nimekuwa nikikuja mara kwa mara, tunaongea na mtumishi wa Mungu, kazi ya Mungu, tunainuana kikazi ya Mungu. Hallelujah. Wakati ule umekutana na mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu, ni Mungu anakuanga amewaweka pamoja kwa ajili ya kueneza Injili. Hallelujah. Na mahali pale umelegea katika kazi ya Mungu, unaendea mtumishi wa Mungu ndio akuinue.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo wakati ule nimelegea katika kazi ya Mungu, natembeleanga hii madhabahu, namwambia mtumishi wa Mungu, kuna mambo yangu haiendi poa katika kazi ya Mungu.
Amen.
Namuuliza, hapa naweza fanya aje? Ananiambia, dada, fanya hivi. Hallelujah. Na hapo ndipo sasa nikafika kwa hii hekalu siku ya leo. Hallelujah. Acha nikate short. Mimi vile nimewaambia kwa majina naitwa Pastor Petronila, nimeokoka, nampenda Mungu na mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimebarikiwa na watoto wawili na mume mmoja. Hallelujah. Naye ndio huyo hapa, hata yeye mwenyewe ajiintroduce.
Wow. Pigie makofi jamani.
Yesu Kristo asifiwe. Si hatunaga mambo mengi. Amen. Hatunaga mambo mengi. Wimbo tu moja ni Mwami Yesu yangula yangula na masaike lwayana Beye Lwanda,
Obeho Lwanda Yesu, beho Lwanda.
Obeye Lwanda Yesu, beye Lwanda,
Obeho Lwanda Yesu, beho Lwanda.
Obeye Lwanda Yesu, beye Lwanda.
Obeho Lwanda Yesu, beho Lwanda.
Wewe ni mwamba Yesu, wewe ni mwamba,
Wewe ni mwamba Yesu, wewe ni mwamba.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Maana Yesu ni mwamba. Hallelujah. Mwathani arogocwo.
Amen.
Agocwo Mwathani.
Amen.
Hallelujah. Yesu opaki.
Amen.
Amen. Unajua, when my wife met Bishop, Pastor, not pastor, not senior pastor, Bishop Titus. Amen. Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. He was going to Tanzania. And me, I've met Pastor Titus when he is going to America.
Wapi shangwe na vigelegele? Amen.
Guess what next? Hallelujah.
Amen.
It's a question.
Amen.
Be in the gap and let us serve God. He is God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunanga mambo mengi.
Amen. Wapigie makofi katika jina la Yesu Kristo. Karibuni sana, karibu sana Angel. Angel, karibuni sana. Wapigie makofi wanapoenda kuketi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mama, Mungu akubariki sana. Umenikumbusha Angel alikuwa mdogo sana. Alikuwa mdogo sana na nikamwombea Bwana akamponya. Oh, Mungu akubariki Angel. Alafu Junior sijui ako wapi. Junior ako huko ndani ndani, ameenda kushughulika huko. Amen. So Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Nikutana naye nikienda kufungua kanisa Tanzania 2016 and 15. Kitambo sana. Nikawa naenda kuhamia Tanzania, baadaye Mungu akanirejesha. Praise the Lord. Nataka nichukue dakika chache na naamini Mungu anaenda kubariki maisha yako. How many are ready to be blessed this afternoon? Inua mkono wako juu, wangapi wako tayari kubarikiwa? Amen. God bless you so much in the mighty name of Jesus. Nataka niendelee na ujumbe nimekuwa nikihubiri, and I want us to go in the book of Judges chapter 6 verse 24, 25 and 26. Praise the Lord. Judges, Waamuzi. Thank you Jesus. Ni kitabu ambacho sisi wote tunakijua na naamini Mungu anaenda kutubariki. Kutoka kwa Joshua naenda kwa Judges chapter 6 verse 24 kuendelea mbele. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baal aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii. Kwa taratibu zake ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baal imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu aliyoijenga. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baal Na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtendea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi, kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake. Baba, ninakushukuru kwa neno hili. Asante kwa watoto wako ambao wako ndani ya nyumba yako siku ya leo. Ni asante kwa neno lako Jehova Father. Wacha hili neno Bwana likatoke kama moto. Wacha hili neno Bwana likaponye mtu mahali. Ninakushukuru Mungu maana unasikia na unatenda. Wacha baraka zako mfalme wa ushindi ikaambatane na hili neno siku ya leo katika jina la Yesu my Father. Asante maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Ninanena kuhusu madhabahu, na maandiko inasema Gideoni akaenda mbele za Mungu akauliza swali moja Mungu akamwambia, Bwana, uliyetoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri ulienda wapi? Gideoni akawa anauliza Mungu, ulifanya muujiza katikati ya bahari, ulienda wapi? Gideoni akauliza Mungu, uliachilia mana katika jangwa, ulienda wapi? Akauliza Mungu, Mungu, ulichapa mwamba na ukatoa maji, ulienda wapi? Gideoni akawa anateseka ndani ya maisha yao, akawa anaumia ndani ya maisha yao. Haleluya! Lakini ndani mwake ana swali. Maandiko inasema na Mungu akamwambia Gideoni, Gideoni, you don't have a problem, lakini shida unayopitia ndani iko mahali umezaliwa. Baba inasema, maandiko inasema baba Gideoni alikuwa anaitwa Yoashi, na Yoashi alikuwa hajakufa, alikuwa bado ako hai. Bible inasema ya kwamba na Mungu akamwambia Gideoni, if you want to prosper you must go back home and destroy your father's altar. Maana baba yako ako na madhabahu, na ile madhabahu inakuhangaisha, ile madhabahu inakuzuia kwenda. Bible inaniambia kwamba, haleluya, Bible inaniambia kwamba Gideoni akaogopa, akasema nikienda mchana alafu ajue ni mimi, hawa watu watanimaliza. Bible inasema Gideoni akaamua ili kwenda wakati wa usiku. Bible inasema alikuwa na watumishi wake akawapanga. Bible inasema akaenda wakati wa usiku kuyabomoa yale madhabahu. Yale madhabahu ilikuwa imeruhusu adui kuingia katika familia yao, ilikuwa imeruhusu wachawi. Haleluya. Thank you Jesus. Yale madhabahu ilikuwa imeruhusu wachawi kuingia katika familia yao. Wacha nikwambie mpendwa, leo kama kuna madhabahu ya shetani katika familia yako, inavutianga waganga, inavutianga wachawi, inavutianga walevi, inavutianga watu wa kufanya mambo mabaya. Lakini kama kuna madhabahu ya Mungu katika familia yenu, inavutianga watumishi, inavutianga manabii, inavutianga wapakwa mafuta wa Mungu. Why? Because the altar of God huanga inavutia vitu vizuri. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba na katika mji wa kina Gideoni, Yoashi alikuwa muamuzi na akawa amepanda madhabahu ya kiuchawi, ikawa inawazuia, ikawa inawapiga. Bible inasema alipoamka asubuhi walikuta yale madhabahu Gideoni ameyaangusha. Wakaulizana, jamani, ni nani aliyefanya haya mambo? Haleluya. Ni nani aliyefanya haya mambo? Wakaulizana wao kwa wao. Baadaye wakafanya uchunguzi, wakajua jamani, aliyevunja madhabahu alikuwa Gideoni. Bible inaniambia kwamba wakasemezana wao kwa wao, lazima huyu Gideoni aletwe, lazima huyu Gideoni aletwe. Wakaenda kwa baba yake Yoashi, wakamwambia Yoashi, kijana yako lazima auawe. Why? Because ameharibu kazi zetu.
Ameharibu madhabahu yetu. Yoashi akawaambia sawa, lakini kwa nini msiache madhabahu ya Baali yenyewe ijitetee? Madhabahu yenyewe ijitetee. Inatangaza mchana wa leo, madhabahu versus altars, altars versus altars. Madhabahu ya shetani inakutana na madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu. Inanena kama nabii, madhabahu za uchawi lazima leo zilipuke, madhabahu za uganga lazima leo zilipuke, madhabahu za ulevi lazima leo zilipuke. Yamekuzuia kwenda, yamekuzuia kupata kazi, yamekuzuia ndoa huwezi pata, yale madhabahu inalipuka katika jina la Yesu. Sitaki kujua nani alipanda, sitaki kujua nani aliweka. I know of one man called Jesus. Akiingia mahali, kama kuna viambazi vinatoka, kama kuna uchawi inatoka, kama kuna ushirikina inaachilia. Haleluya! Na leo inaondoka. Unakuta watu wanaanza masomo vizuri, before afike class 8 masomo inaharibiwa na madhabahu. Wanaanza biashara vizuri, before biashara ishike kasi, biashara inaharibiwa na madhabahu. Leo ninatangaza kama mtu wa Mungu, every demonic altar lazima leo inavurugwa, lazima leo inavurugwa. Gideoni akaenda kwao, akaharibu madhabahu ya uchawi baba yake alipanda. Nisikilize mpendwa jamani, Bible inaniambia ya kwamba walipochukua sanduku la agano walipeleka ndani ya nyumba ya Dagoni. Dagoni alikuwa ni mungu wa Wafilisti. Wafilisti wakasema, leo tumeweza wana wa Israeli, hawataona uwepo tena, hawataona Mungu tena. Lakini Mungu naye ni nani? Wakati Wafilisti walipoamka asubuhi, walikuta Dagoni ameanguka, wakasemezana wao kwa wao, ilikuwa ni bahati mbaya. Wakasimamisha tena tena, Dagoni ikaanguka. Bible inasema ya kwamba mpaka kiwiliwili chake hawangeweza kuamsha tena. Dagoni wa Kayole lazima anaanguka, Dagoni wa uchawi lazima anaanguka. Aliyeshika baraka zako leo anaachilia. Walichukua sanduku la agano, hawakujua kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni. Word of life, nimekuja kutangaza kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni, anarejesha maisha yako. Sema ye. Jesus. Jesus. Bible inasema ya kwamba walipochukua sanduku la agano walijua leo tumeweza wana wa Israeli. Nisikilize mpendwa, ikiwa shetani atahitaji kunasa maisha yako, anachukuanga kitu chako, anachukua nguo yako, anachukua pesa zako, anachukua viatu zako. Wanangoja pale mahali umekanyaga, wanachukua yale matope, wanapeleka ndani ya nyungu ya uchawi. Walipochukua sanduku la agano, walipeleka ndani ya nyumba ya Dagoni, ndiye aliyekuwa Mungu wao. Nataka mama unisikilize leo, kama walichukua nguo yako, inachomeka kwa Dagoni, katika nyungu ya wachawi inachomeka. Manyoka leo zinateketea, natangaza zinateketea, uchawi inateketea, majini zinateketea, nyota yako inatoka, nyota yako inatoka ndani ya nyungu ya uchawi, nyota yako inatoka ndani ya jeneza, nyota yako inatoka. Leo tunatangaza fire, tunatangaza moto. Sema fire. Oh my God. Ninaona watu wengi wanang'ang'ana hapa. But today is your day. Today is your day. Mungu ambaye namhubiri si Mungu wa kubahatisha. Nimeona Mungu huyu akitenda. Kama alinifungua mimi, hata wewe atakufungua. Natangaza hizo ndoto zenye unaota lazima leo zinafika mwisho. Leo zinafika mwisho.
Nimeona Bwana akiachilia moto, moto ukiwaka in physical and in spiritual realm. Na natangaza mchana wa leo, moto unawaka. Madhabahu za Freemason zinalipuka, madhabahu za ushirikina zinalipuka, madhabahu leo zinalipuka. Walionasa pesa zako, ninatangaza waachilie. Yote umeweka sadaka yako mahali hapa, natangaza kama kuna pesa yako ilinaswa mahali popote, natangaza pesa yako iachiliwe, natangaza pesa yako iachiliwe, natangaza pesa yako iachiliwe, natangaza anga yako ifunguke. Walikuzuia usiolewe, hiyo madhabahu inalipuka. Walikuzuia usifanye kazi, hiyo madhabahu inalipuka. Ninaona ikilipuka leo, ninaona ikisambaratika. Rabazaka da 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 da, ribosaka da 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 da, rebesaka da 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 da. Naona madhabahu ikiondoka, madhabahu inachomeka, iliyofunga kanisa hili, madhabahu yanachomeka. Oh my God, sema inachomeka. Shakarabagantalabaga. Unakuta watu wanang'ang'ana, lakini si kupenda kwao. Bible inaniambia hivyo, acha nisome hii mstari alafu tumalizie. Hallelujah. Revelation chapter 14. Revelation chapter 14. Revelation chapter 14 verse 18. Oh my God, oh my Redeemer Lord. Revelation chapter 14 alafu tumalize. Leo Mungu anaenda kutembea hapa kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Ninamuona. Oh my Redeemer. Revelation chapter 14 verse 18. Biblia inasema hivi. Verse 18. Yes, unaweza soma kama umepata.
Chapter 14 verse 18.
Yes.
Na malaika mwingine akatoka katika madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto,
Ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto.
naye akamlilia kwa sauti kuu yule sema, tia mundu wako mkali ukachume vichala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Malaika yule akautupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu.
Haleluya. Malaika aliyetoka kwenye madhabahu. Natungumuza kuhusu madhabahu saba duniani, lakini mbinguni pia kuna madhabahu. Kuna mahali pengine maandiko inasema, na malaika akachukua maombi ya watakatifu akaenda nayo mpaka mbinguni, akachanganya ndani uvumba. Bible inasema yale maombi yakarudishwa duniani kama miale za moto. Ndio maana every time huwa tunaitanga Mungu ashuke kama mlipuko wa moto, inakuanga maombi ya watakatifu. Nataka unisikilize mama, wewe uelewi, lakini leo ninakuambia kuna heavenly altars ambao wange ina control nyota yako, ina control ndoa yako. Inatangaza mchana wa leo, every demonic heavenly altars lazima leo inalipuka. Kuna kitu wewe uelewi, kuna zile nyoka zinatembeanga chini, lakini pia kuna nyoka wanga zinasafiri kwa anga. Lazima leo zinakufa, lazima leo zinachomeka. Siku moja nikaenda Tanzania, mahali panaitwa Karatu. Nilipokuwa naomba, kulikuwa na mchawi alikuwa anasafiri na ungo, anasimama juu ya ungo, baadaye anasafiri anaenda kama Dar es Salaam, anaenda mpaka Dodoma. Lakini hiyo siku Mungu aliachilia moto, hakuna mchawi angesafiri. Natangaza mchana wa leo, hakuna mchawi atasafiri leo, hakuna mganga atasafiri. Vile walikuchimbia kaburi, hata mimi nawachimbia kaburi. Bible inaniambia kwamba mashimo waliochimba maadui zetu wataingia ndani wenyewe, wataingia ndani wenyewe, wataingia ndani wenyewe. Yeah! Oh Jesus. Oh Jesus. Ikemo, ikemo, ezemo, ezemo. Oh, oh, Yesu, Yesu. Oh, Nataka unisikie kwa makini mpendwa. Wachawi walisema mtoto wa fulani hawezi fanikiwa. Nasi tunasema oh yes, mtoto wako atafanikiwa, nyumba yako itafanikiwa. Inatangaza the prophet, inatangaza chini ya jua, hautakaa Nairobi na ung'ang'ane. Nairobi ikikubali katika jina la Yesu. Makanisa mengine iking'ang'ana, hatutang'ang'ana. Watu wengine waking'ang'ana kwa ndoa, hatutang'ang'ana. Laana za ukoo zilipuke, laana za uchawi zilipuke, hayo magonjwa yaondoke. Sema yaondoke. Shakatarabagantalamaga. Bible inaniambia ya kwamba na huyu jamaa anaitwa Gideoni akaenda kwao akabomoa madhabahu. Nataka usimame kwa miguu zako leo, tuende kwenu, leo tuende kwenu, leo tuende kwenu, tubomoe madhabahu. Sema madhabahu ya kwetu leo yabomolewe. Anza kutembea sasa, anza kuenda nyumbani kwenu, enda mpaka kwa jikoni, enda mpaka nyuma ya nyumba yenu, enda mpaka kwa gate, anza kusambaratisha, anza kubomoa sasa, anza kubomoa sasa. Madhabahu yalipuke, madhabahu yachomeke, madhabahu yachomeke, ya uchawi yachomeke, ya uganga yachomeke. Ndio hiyo inachomeka, ndio inakamatwa, inakamatwa, inakamatwa. Pray, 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 pray. Pray, pray somebody. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Haribu laana zao. Haribu majini zao. Leo zikamatwe. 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 Naomba unisikilize. Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Haleluya. Bible inasema ya kwamba wakati walipoamka asubuhi walikuta Dagoni ameanguka. Wakaitana wachawi, wakaulizana, jamani, tutarudishaje hii sanduku la agano? Wakapewa ushauri, wakaambiwa mrudishe, lakini mrudishe na sadaka, mrudishe na sadaka. Ninatangaza mchana wa leo, nyota yako haitarudi bure, itarudi na sadaka. Nyota yako haitarudi bure, watarudisha na sadaka, watarudisha na sadaka, watarudisha na sadaka. Sema ye. You may be seated. Ka. Biblia inasema wakachukua sanduku la agano wakaweka kwa mabega, wakauliza tutarudishaje? Wakaambiwa hamwezi mkarudisha bure, lazima mrudishe na sadaka. Wakabeba sanduku la agano, na huku pia wamebeba sadaka. Wamebeba sanduku, na sadaka haikuwa ya wana wa Israeli, sadaka ilikuwa ya maadui zao. Mungu ananiambia in the book of Isaiah chapter 45 from verse 4, anasema ya kwamba nitakupea haki hazina za gizani, hazina za gizani, hazina za gizani. Hizo ndio nazungumzia. Natangazia mtu mahali hapa, umekuwa ukiteseka na kuna hazina yako lazima leo inaachiliwa. Mama, angalia vile watoto wako wameteseka, angalia vile umehangaika kikazi jamani, angalia vile mme wako alikutelekeza, angalia vile umepitia mateso. Mungu amenituma mchana wa leo nikuje nizungumze na mtu mmoja, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, nikwambie mama, umekuwa ukilia peke yako, leo utalia na Yesu. Yesu atakusaidia, Yesu atakusaidia. Yesu anashika mtu mkono, anasema wacha nitembee na wewe, wacha nitembee na wewe leo, wacha nitembee na wewe leo. In the book of Isaiah chapter 41 from verse 10, ananiambia kwamba I will hold you with my right hand and I will walk with you. Hawa watu unayewaona hautawaona tena, hautawaona tena. Hawa wachawi hautawaona tena. Hawa waganga hautawaona tena.
Oh Jesus. Oh my God. Tumetamani kuenda. Tumetamani kuenda Mungu. Tumetamani kuenda. Tumetamani kuenda. Tumetamani kuenda Bwana. Lakini kuna vizuizi vinatuzuia. Tumetamani kuenda. Kuna mtu amesoma hana kazi. Kuna mtu amesoma hapa Mungu hana kazi. Kwa sababu ya midomo ziliyonenwa kwa anga yake. Every demonic vow they were vowed against you, leo inavunjika kwa radi na moto. Inua mikono zako juu, sema Bwana Yesu, kila madhabahu iliyonenwa kinyume changu leo ivunjike. Madhabahu ya umasikini, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya uchawi leo ivunjike na kusambaratika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ambia Mungu, kila maagano walioweka kinyume changu leo yavunjike katika jina la Yesu. Inua mikono zako juu kwa jina la Yesu. Ninaona moto ukitembea. Baba, natangaza moto kwa hizi mikono, natangaza moto kwa hizi mikono. Walichukua pesa zao, leo ziachiliwe, leo ziachiliwe. Walichukua nyota zao, leo ziachiliwe, leo ziachiliwe, leo ziachiliwe, leo ziachiliwe. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto ya karabaganta rebozigadaba ya karembelemeza, inatangaza moto. Hizi mikono zifunguke, hizi mikono ziachiliwe, leo ziachiliwe, leo ziachiliwe, leo ziachiliwe, leo ziachiliwe. Labazagadaba lagasabadaba yekeribadaba yekeramanda, leo ziachiliwe, leo ziachiliwe, leo ziachiliwe. Libagadaba limazagadaba, leo naachilia moto, naachilia moto. Madhabahu chomeka, madhabahu chomeka, madhabahu chomeka. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Rabosagada rabosa manda rebesi manda rebosi gadaba. Madhabahu chomeka, madhabahu chomeka, madhabahu chomeka, madhabahu chomeka, madhabahu chomeka. Leo naachilia moto. Lagasagadaba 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 lagasagadaba, naachilia moto. Ndio hiyo, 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 inachomeka, inachomeka. Msaidie huyo, inachomeka, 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 inachomeka. Ragasagadaba ragasagadaba. Msaidie huyo tafadhali, wazee ambao wako hapa, msaidie huyo. Rakadadabaga rakadadabaga, ndio hiyo, inachomeka, inachomeka, inachomeka. Achia maisha yake, achilia maisha yake, achilia sasa. Naita fire, naita fire. Ndio hiyo, inakamatwa, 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 inakamatwa. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Chomeka madhabahu, chomeka madhabahu, chomeka madhabahu, chomeka. Kila mtu asimame, kila mtu asimame. Shakala baba babaga, shandala baba baga. Kila mtu asimame juu. Simama kwa miguu zako wege. Songesha hizo viti huko nyuma. Leo kuna vitu vinatendeka leo. Zagadabadaba, zagadabadaba. Leta huyo huku mbele, mlete huku mbele. Zagadaba, zagadaba. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Hii madhabahu leo inaondoka, leo inachomeka, leo inachomeka, leo inachomeka. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Leo inakamatwa, inakamatwa, inakamatwa. Madhabahu chomeka, madhabahu chomeka. Praise and worship team. Praise and worship team. Nataka ujiachilie mbele za Mungu. Mungu leo anakamata every demonic altar ambayo imepiga kanisa kwa muda. Leo inavunjika. Chukua hatua imani, songa mbele. Songa mbele kila mtu. Zagadaba. Kila mtu songa mbele kwa jina la Yesu. Msijali na huyu. Huyu anafunguliwa. Zagadabadaba.
Haleluya, Hosana, tumekombolewa na Yahweh.
Songa mbele kila mtu. Thank you. Haleluya, hosana, tumekombolewa na Mbele, songa hapa. Na ukija hapo ufunge macho yako na umwamini Mungu. Mungu anaenda kubariki na kufungua maisha yako. Inua mikono zako juu kwa jina la Yesu. Raba santa rabaga. Inua mikono zako juu na ufunge macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia moto kwa hizi mikono. Kila madhabahu iliyofunga maisha yao, leo naachilia moto, leo naachilia moto, yachomeke na kulipuka katika jina la Yesu. Yakarababababa, yakarababababa, yakarantarabababa, yakarantarabababa. Baba, naachilia moto, kila madhabahu chomeka, kila madhabahu chomeka. Leo naachilia moto, naachilia moto. Madhabahu imemwangaisha, leo naipiga, leo naipiga, leo naipiga, leo naipiga, leo naipiga, leo naipiga. Toka hii madhabahu, chomeka hii madhabahu. Leo naikamata, leo naikamata, ndio hiyo inachomeka, inachomeka. Achia kifua, achia kifua. Rakazagadaba, rakazentelemega, yakarabababa, yantaramaganta, yakalabababa, yantaramakamanta.
Hosana tumekombolewa na Yahweh. Haleluya, Hosana tumekombolewa na Yahweh. Haleluya, tumekombolewa na Yahweh. Haleluya, Hosana tumekombolewa na Yahweh.
Inua mikono zako juu.
Hosana tumekombolewa na Yahweh. Haleluya, Hosana tumekombolewa.
Ninatangaza hii madhabahu, hii madhabahu ichomeke, hii madhabahu ichomeke, hii madhabahu ichomeke. Ndio inachomeka, inalipuka, inalipuka. Chomeka mara ya kwanza, chomeka mara ya pili. Inua mikono zako juu. Songa hapa mbele. Inua mikono zako juu kila mtu na ufunge macho yako. Moto wa Mungu unaenda kupita hapa. Wengine wenu hamtakuwa na nguvu hata ya kusimama. Na vitu zenu zilizochukuliwa zinarudi leo. Hizo ndoto chafu leo zinaondoka. Inua mikono zako juu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza moto kwa hizi mikono. Hizi mikono natangaza moto, na kila madhabahu iliyowafunga leo natangaza ivunjike. Hiyo madhabahu ichomeke, hiyo madhabahu ichomeke, hiyo madhabahu ichomeke. Leo naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hiyo madhabahu ichomeka, hiyo inachomeka. Saidia huyu tafadhali, saidia huyu.
Tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa,
Fire in your kingdom. Katika jina la Yesu nasema chomeka haya madhabahu yaanze kuchomeka na achilia fire katika hii mamlaka. Hii ni kingdom, naachilia moto katika ufalme wenu, naachilia moto katika jina la Yesu. Baba ni asante katika jina la Yesu. Lakataborila katika jina la Yesu. Baba nasema Jehova, tunatangaza moto, madhabahu yote ya uchawi ianze kulipuka, ngome zote za uganga zianze kulipuka, madhabahu yote sasa inalambika by fire. Jehova, achilia moto katika nyumba hii, madhabahu yote ianze kung'olewa, ila uchawi ianze kung'olewa, maroho ya bahari ianze kulipuka katika jina la Yesu.
Achilia moto wako, achilia roho wako, roho ya kutumwa, mashine za kujituma sasa zinapigwa. Roho ya kutumwa, mashine za kujituma sasa zinapigwa. Roho ya kutumwa, mashine za kujituma, nasema saa hii Holy Ghost, nasema fire, Holy Ghost, fire, fire, fire. Hiyo maagano sasa inapigwa. Jehova piga, Jehova piga kwa makaburi, sasa ipigwe kwa mito, sasa ipigwe kwa jina la Yesu. Oh, baba baba shaka baba baba, nyota yako sasa inatolewa, hiyo maagano sasa inapigwa. Holy Ghost, Holy Ghost, Jehovah my Father, roho zinakaa kwa kitovu sasa itoke kwa kitovu chako. Nasema nakuweka huru, weka huru mwanaume, weka huru mwanaume, pokea vitu vyako, pokea nyota yako, pokea maisha yako, na pesa yako sasa ipokee, masomo yako, hii nyota sasa tunaifufua, nyota ifufuliwe. Kila mtu inua mikono zako juu. Funika huyu na leso. Maleso ziko wapi? Shakala baba gantarabaga. Inua mikono zako juu kila mtu. Baba, ninatangaza moto usiozimika kwa hizi mikono. Kila madhabahu anza kulipuka sasa. Anza kulipuka madhabahu. Yale yamebaki, anza msaidie huyu. Msaidie huyu tafadhali. Chomeka hiyo madhabahu. Chomeka altar. Chomeka madhabahu. Mpaka Uganda. Bao shakarababa. Shantarababaga. Yekeribadadabaga. Leo natangaza hii madhabahu. Leo yachomeke. Leo yachomeke. Leo yachomeke. Naachilia moto. Naachilia moto. Kila mamlaka madhabahu za Freemason leo nazichapa. Leo nazichapa. Yes, every covenant. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Inawaka. Hiyo ni moto. Inawaka. Bakasagadaba. Yakarababa. Yakaramanta. Lepezamanta. Hiyo ni fire. Hiyo ni fire. Hiyo ni fire. Hiyo ni fire. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Chomeka madhabahu. Chomeka madhabahu. Chomeka madhabahu. Chomeka madhabahu. Chomeka madhabahu. Chomeka madhabahu. Wachilia sasa. Yakarababa. Yakarantarababa. Yekerita. Yekerita. Leo natangaza hii madhabahu chomeka. Hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo inachomeka. Mara ya kwanza, mara ya pili.
Mikono zenu huko mbele kwa jina la Yesu Kristo. Inueni hapa mikono zenu. Nyosheni hapa hizo mikono zenu. Baba, natangaza hao wote wamelala chini, kila madhabahu inayowatesa ianze kulipuka na kuondoka. Inatangaza hii madhabahu iwe mwisho. Natangaza hii madhabahu iwe mwisho. Natangaza hii madhabahu iwaachilie. Natangaza unyoka ateketee. Natangaza ateketee. Natangaza ateketee. Mara ya kwanza sema fire. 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 Na kama kuna mtu ako hapa Mungu na amefungwa na madhabahu za uchawi, aanze kufunguliwa saa hii.
In the name of Jesus.
Wengine pesa zao zilinaswa, zianze kuachiliwa. Wengine kazi zao, oh my God. Kuna mtu my father, huduma wake ulinaswa na madhabahu za giza. Hiyo huduma iachiliwe sasa, iachiliwe sasa. Hiyo huduma iachiliwe, iachiliwe. Ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa, inaachiliwa, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Mshike huyo, mshike huyo, ndio inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Ragadadadada, ragadabadaba, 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 rimbalabadaba, indalamanama, indalamanama, indalamanama. Hiyo huduma iachiliwe, hiyo huduma iachiliwe.
Katika jina la Yesu. Jesus.
In Jesus' name. Oh my God. Come here. Okay. Na mkono zako. Hii madhabahu ivunjike. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Inakuachilia leo.
Holy Spirit, carry me, oh,
Shakala baba baba baba. Chomeka hii madhabahu.
carry
Chomeka, achilia maisha yake.
Holy Spirit, carry me, oh, carry me, Holy Spirit, carry me today.
Loose. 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 Jesus name.
Carry me, oh, Holy Spirit, carry me today. Carry me on wings of eagles, carry me today. Carry me, my Holy Spirit, carry me, oh, carry me. I'm tired of struggling, carry me today. Carry me, I'm tired of struggling, carry me.
Baba, natangaza hii madhabahu ya kwao leo yachomeke, my father. Naachilia moto mpaka nyumbani. Hiyo madhabahu inachomeka, hiyo madhabahu inachomeka, hiyo inachomeka, hiyo inachomeka, hiyo inachomeka, hiyo inachomeka, hiyo inachomeka, hiyo inachomeka. Yakarabababababa, yakarababababa, yakarababababa. Hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire.
Holy Spirit, empower me today. Carry me, my Holy
Tulia, tulia kwanza. Nasema
Mama wangu ni mgonjwa sana, Pastor. Tumejaribu vile tunamtibu, tumeshindwa. Tumeshindwa, Pastor. Sisi vijana tuendelee, Pastor. Wasichana wameendelea, sisi vijana tujiwezi. Baba yetu alitutoroka, mchungaji. Mama yangu hajiwezi. Bila kusaidiwa hajiwezi. Pastor, mimi nimefanya maombi, naomba tu msamaha. Naomba msamaha.
Msaidie huyu pia akuje hapa.
Naomba msamaha, Pastor.
Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zote na uponye maisha yangu na wazazi na mama yangu, apone kila uchawi uliomfunga leo ulipuke na kumwachilia.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, uponye maisha yangu na mama yangu, waponye kila uchawi ulio leo ulipo kuachilia.
Nyosha mkono wako huku mbele kila mtu. Baba, naombea hii familia. Hii familia ikombolewe sasa. Hii familia ikombolewe sasa. Ndoa zao zirejee. Kazi zao zirejee. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Shakadaba. Labazakadaba.
Roho ya mateso leo nailaani, na laani mateso, na laani uchawi, na laani majini. Chomeka enda, chomeka enda. Saidia huyo. Sasa hiyo umeshakuwa sawa. It is well, don't worry, it is well. Mletee huyo hapa. Mletee huyo.
Roho wa Bwana unibebe.
Hii nyoka iliyotumwa kwa nyumba yao leo naing'oa. Chomeka enda. Chomeka hii madhabahu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mweke chini. Mara ya tatu, mara ya nne, yakarababababa. Haya, toka enda, toka enda, toka enda, toka enda, toka enda.
Yesu unibebe leo, unibebe, umwaminifu unibebe leo, unibebe, nimechoka sana, unibebe Baba, unibebe, nisaidie, unibebe, unibebe, nimekuachia, unibebe, unibebe, uniongoze, unibebe,
Tengeneza viti. Tengeneza hizo viti. Nisaidie Samantha akuje.
unibebe, unisaidie, unibebe leo, unibebe, ai Roho wa Bwana unibebe, Yesu unibebe, uniongoze Baba, unibebe leo, unibebe, ninakutamani, unibebe Baba, unibebe, nakutamani sana, unibebe, Yesu unibebe, ai Yesu unibebe leo,
Samantha. Simama tu. Kuna uchawi unavunjika. Uchawi ya msekobe.
unibebe.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Chomeka enda, mwachilie. Mwachilie sasa. Fungua hizo miguu. Fungua hizo miguu. Fungua kila kitu. Fungua kila kitu. Ninaita moto. Ninaita moto. Shakatara baba baba. Hiyo msekobe inachomeka, inachomeka, inachomeka. Labazagada, labazagada, lebezagada. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Watoto wako waachiliwe. Watoto wako waachiliwe. Watoto wanaachiliwa. Wanaachiliwa. Kila pingo kwa mikono. Leo nakata, leo nakata, leo nakata, leo nakata hizo pingo. Leo nakata hizo mikono. Leo nakata, leo nakata, leo nakata. Achia huyu sasa. Achia ndoa yake. Achilia. Chomeka kila power, chomeka kila power. Nakasa chomeka kila power, chomeka kila power, chomeka kila power, chomeka kila power, chomeka kila power. Chomeka kila power, chomeka kila power. Achia maisha yake sasa. Achia, chomeka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Chomeka. Leo mtaenda, leo mtaenda, leo mtaenda. Hiyo ni moto, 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 hiyo ni fire. Leo nakuweka huru. I set you free. I set you free in Jesus' name. Set you free. I set you free. Chomeka hii madhabahu. Chomeka hii madhabahu leo. Kisua nguvu. Kisua nguvu. I set you free. I set you free. Kama sijakuombea njoo. Kama sijakuombea njoo haraka. Leo Kufungua kwa jina la Yesu. Kila roho inayokula pesa zako kwa magonjwa leo ifike mwisho. Yes, in Jesus name. Inakufungua forever. Uende unawiri kibiashara na madhabahu zote zilipuke in Jesus name.
Sikujua kama wewe una namna hii, sikujua kama wewe una nguvu hii, sikujua, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, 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 sikujua, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, sikujua, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Every altar naivunja, altar inayedai damu naikausha, I set you free. Every altar ndio hiyo. Yes, kila madhabahu inavunjika, kila madhabahu inavunjika iliyokuzuia kupenya. Chomeka, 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 chomeka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inachomeka, ndio inachomeka. Achilia tumbo sasa, achilia tumbo sasa. Laga zaga daraba, kila madhabahu chomeka, enda, chomeka, enda, chomeka, enda. Every altar, pack and go. Chomeka hii madhabahu. Saidia huyu asiende huko. Every altar ivunjike forever. Wachilie in Jesus name. Every altar, command you out. Every altar, I command you out. Every altar, I command you out in Jesus name. Inua mikono zako juu. Kuna madhabahu ya familia yenu leo inavunjika. Inua mikono zako juu vizuri. Hii madhabahu bila fujo na bila kelele. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Pack and go. Toka. Toka hii madhabahu. Chomeka. Chomeka. Raba sege. Raplizabanda. Chomeka. Chomeka.
In the name of Jesus.
Hapa kuna nyungu tatu za uchawi zinaanza kulipuka. Ya kwanza ilipuke, ya pili ilipuke,
Jina la Yesu.
hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ivunjike, kuachilie forever, right now, right now,
Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili.
Jesus name.
Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Jehova, Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Jehova, Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili.
Kila madhabahu yavunjike, madhabahu za uchawi kwa familia yao leo naachilia moto.
Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili.
Mara ya kwanza, njia yako ifunguke, anga yako ifunguke, huduma wako ufunguke.
Jehova, Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili.
Kila madhabahu, kila ubani leo nang'oa, kila ubani.
Sema Jehova, Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Jehova, umenivusha mito mingi, e Baba wastahili.
Hizi mikono ziachiliwe, miguu ziachiliwe, kila mahali. Yes.
Jehova, umenivusha mito mingi, Ebeneza wastahili.
Jehovah, yes,
Jehova, Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili.
I set you free. Shika tumbo, tumbo, tumbo,
Sema Jehova, Jehova, umenitoa mbali Ebeneza wastahili.
tumbo. Natangaza huyo mtoto aliye kwa hiyo tumbo atakasike, atakasike, atakasike.